Taharuki imetokea katika mtaa wa 14 Kambarage uliopo mjini Geita baada ya nyumba moja katika mtaa huo kuungua moto, huku chanzo chake kikidaiwa na familia hiyo kusababishwa na jiko la gesi lililokuwa limewashwa na dada wa kazi na kupelekea kulipuka, huku baadhi ya vitu vya samani katika nyumba hiyo vikiungua moto. Akizungumza kwa niaba ya familia, kaka aliyefahamika kwa jina la Lucas Jeremia, mkazi wa mtaa huo, amedai kuwa alipata taarifa kwa njia ya simu kutoka kwa kaka yake ambaye ndiye mmiliki wa nyumba hiyo, akimwambia kuwahi nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kuuzima moto huo, huku akisaidiana na majirani.
Taarifa zilizopo ni kwamba mimi nilipigiwa simu, nilikuwa Magogo kule, akanipigia simu mdogo wangu ananiambia kwamba kaka, kimbia nyumbani kwangu, nyumba inaungua moto. Na mimi nilipokuwa kweli ikabidi niwapigie simu watu wa fire. Kwa kweli tunashukuru Mungu, watu wa fire nao wamefika. Lakini kwa neema ya pekee kabisa ni wananzengo wa mtaa wa 14 Kambarage, na wapongeza kwa juhudi zao, wameokoa sehemu kubwa mno kwa ajili ya familia hii. Nilipofika haya mazingira nikakuta moto unawaka. Wananzengo wameshafungua visima, chota maji wanamwaga ili kuzima ule moto ulikuwa unawaka. Vimeungua vyumba kama vitatu hivi, uharibifu uliofanyika, lakini cha msingi tu ni kwamba ni ule usalama wa watu wangu. Mwenye familia na watoto wake wote wako salama. Ndio jambo ambalo tunashukuru sana kwa ajili ya hilo. Chanzo cha nani cha moto tulipouliza wasema kwamba ni dalili ya kwamba kulikuwa na gesi ambayo ilikuwa inawaka. Gesi ilikuwa inawaka humo ndani. Binti wa kazi alikuwa ameenda kununua sukari, akaacha watoto wadogo ndio walikuwa ndani. Mama naye alikuwa ameenda kuhemea sokoni. Ndio chanzo kikubwa cha moto ulianzia pale. Ulipoanza kuwaka moto ukaenda mpaka chumbani, chumba cha watoto cha nani wa kiume, ukaingia chumba cha watoto cha wa kike, ukaingia kwa mwenye familia. Kwa kweli vimeungua kama vitatu hivi ambavyo vimeungua. Ndio uharibifu ambao uliopo. Ila mali zingine zipo, wameokoa wananchi. Kulikuwa na gari mule, wananchi wamelisukuma wakatoa vitu baadhi vya sebuleni pale wamevitoa wananchi. Kwa kweli ni jambo jema kabisa ambalo tumejivunia kwa ajili ya ushirikiano ambao uliopo na usalama wa hiyo familia bado iko salama kabisa.
Mmebahatika labda pengine kuokoa hata nyumba kwa ujumla?
Kwa kweli nyumba tumeiokoa, nyumba tumeiokoa kabisa vizuri, wananchi wameokoa vizuri sana kwa ajili ya kumwaga yale maji, moto kwa umezimika. Kilichoharibika tu ni yale madirisha ambayo walikuwa watu wanavunja kwa ajili ya kwamba waweze kuokoa waingie ndani ili wamwage maji, maji yapite ndani. Kwa hiyo ndio juhudi ambayo imefanyika, nyumba iko salama. Kwa vitu ambavyo viwemo sitaweza kuviongea kwa sasa hivi sababu bado uchunguzi unaendelea kufanyika, na thamani ya nyumba na yenyewe mpaka baba wa familia atakapofika tutamuuliza swala kama hilo ili aweze kulijibu.
Mmoja wa majirani walioshuhudia tukio hilo, Bi Lea Kengele, pamoja na balozi wa mtaa wa 14 Kambarage ndugu Stefano Matata, wamesema majira ya saa 3 asubuhi wamepokea taarifa za kuungua kwa nyumba ya jirani huyo ambayo wanadai chanzo chake ni jiko la gesi. Baada ya kufika katika eneo hilo, wamejionea hali halisi ambapo baadhi ya vitu kwenye nyumba vimeteketea kwa moto ikiwemo vitanda, magodoro pamoja na nguo za watoto.
Mimi nimeamka tu asubuhi nikaenda kwa jirani. Nilipofika kwa jirani nilikuwa na shida naye. Nikatoka. Nilipotoka nikaingia ndani. Ila nimeingia ndani tu nilikuwa nimechukua maji kwamba nikaoge. Akaja yule jirani nilipokuwa nimeenda, anakimbia ananiita, "Mama njoo, mama njoo, kuna nini? Njoo mama Jela naungulia." Ndio nikatoka sasa. Nikaja. Nimefika hapa kweli tukakuta moto. Kaanza kuhangaikia sasa namba za zima moto. Kwenye simu zimo lakini hatuzioni, tunapotafuta hatuzioni. Ikabidi sasa nipige simu kwa mume wake ambaye yuko Mbeya. Akasema taarifa nimezipata. Nikamwambia endelea kuwatafuta zima moto, hawajafika. Baadaye tena nikampigia kaka yake. Akasema niko hospitali Magogo. Nikamwambia kaka, tafuta zima moto maana sisi hata namba hatuzioni. Ni kweli baada ya muda vijana wetu wa mtaa wetu tunawashukuru sana, wana umoja, wana ushirikiano. Wakajitosa mle ndani, wakabomoa lile dirisha moja, hewa angalau ikapita. Ikabidi sasa waanze kutoa vitu angalau kunusuru hata vile vichache. Ni kweli ila zimamoto wamechukua kwa muda sana kufika. Chanzo cha moto wanavyodai kwamba ni jiko la gesi.
Na nani
Ilikuwaje labda? Hebu tusimulie ilikuwaje yani mpaka jiko la gesi kuwaka?
Maana mama wa mji hakuwepo, kabinti kake na kenyewe kalikuwa kameenda jirani kununua viazi hakakuwepo, waliokuwemo ni wale watoto tu wadogo wadogo. Sasa chanzo kabisa hakijulikani kwamba ni nini.
Maana kale kabinti kalikuwa kameenda kununua viazi, mama wa familia alikuwa ameenda Shilabela sokoni. Sasa kwa kweli chanzo kabisa hatujui ni nini.
Kwa kama saa 3 mimi nikiwa nyumbani nimepokea taarifa za kelele kuwa hapa jirani kumetokea tukio la moto. Nilichokifanya ni kuwahi, ni kukimbia na kufika kwa eneo la tukio. Baada ya kufika hapo, tumehamasishana kwa wananzengo kwa nguvu kubwa, tumeshiriki kuvunja kisima na kuchota maji na kuanza harakati za kuzima moto. Na baada ya kufika, nimeuliza wahusika wa familia hii tatizo ni nini? Wakasema tatizo la moto huu ni gesi. Gesi imelipuka na kusababisha hatari zote hizi. Kwa hiyo mimi niende kushukuru tu kwa wananzengo kwa ushirikiano wote, kwa nguvu kubwa, bila hiana tumejitahidi kwa kiasi chake mpaka kufanikisha kuokoa nyumba hii pamoja na familia yote na mali kiasi ambazo zimesalimika. Kwa vitu ambavyo nimevishuhudia kwa macho ni magodoro na vitanda. Baadhi ya vyumba kama vitatu nimevishuhudia vikiwa na uharibifu huo, na madirisha yaliyovunjwa kwa ajili ya vijana kupitisha maji. Hivyo nimevishuhudia kwa macho yangu. Naam, kwanza rai ambayo nahitaji kuisisitiza kwanza ni kuzingatia elimu iliyotolewa na Jeshi la Zimamoto, kuwa na tuwa na hatadhari na vitu hivi vya gesi. Tunapokuwa tumeondoka tuzime, na tukaambiwa kwamba moto gesi inapokuwa inalipuka, kama umeme umezima tuache umeme. Kwa hiyo niwaombe kwa wananchi wote tunaotumia vyombo vya tunaotumia gesi tuwe na tahadhari na vitu hivyo vya gesi.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Geita, Sergeant Bahati Kamugisha, amesema ni kweli tukio hilo limetokea na kudai kuwa chanzo cha tukio hilo bado hakijajulikana na wanaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo, huku akiwataka wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Tumepokea simu ya wito wa moto maeneo ya 14 Kambarage, na tulipopokea taarifa na tukafika mara moja kwenye eneo la tukio, na baada ya kufika tukakuta nyumba inaungua. Na baada ya kufika kukuta nyumba inaungua, basi askari wetu walioko zamu walianza kukabiliana na tukio hilo la moto. Takribani dakika 15 tulikuwa tumeweza kudhibiti moto kwa 100%. Na kilichofanyika baada ya kudhibiti moto, tuliendelea na kufanya cooling kwa ajili ya kupunguza lile joto lililokuwepo ndani ya jengo. Chanzo cha moto mpaka sasa hivi hatujakibaini, isipokuwa wataalamu wetu kwa maana ya investigation officer wako eneo la tukio wanaendelea kufanya uchunguzi, na mara baada ya taarifa kukamilika, basi tutawajulisha wananchi kwamba nini kilichosababisha huo moto. Hatuwezi kusema chochote kwa sababu swala la uchunguzi ni pana na swala hili linaweza likachukua muda kidogo. Kwa hiyo tumewachia wataalamu wachunguzi wetu, fire officers ambao ni investigation officers wako eneo la site na wanaendelea na uchunguzi, na mara tutakapokamilisha basi tutatoa taarifa ni namna gani chanzo cha huo moto. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna madhara kwa binadamu, isipokuwa tu kuna madhara, baadhi ya vitu vimeungua moto, na tumejaribu kuokoa baadhi ya vitu karibia 90% tumefanikiwa kuviokoa, lakini vingine vimeteketea kwa moto kwa sababu hali ya moto ilikuwa ni kubwa na tulilazimika kutumia presha kubwa kwa ajili ya kufubaisha ule moto.